Deni la serikali. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2020 deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 55.43. Kati ya kiasi hicho deni la nje lilikuwa shilingi trilioni 40.57 na deni la ndani shilingi trilioni 14.85. Deni la serikali lilichangiwa na kupokelewa kwa mikopo mipya kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo inayochochea kasi ya ukuaji wa uchumi. Matokeo ya tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika mwezi Disemba 2019 imeonyesha kuwa deni la serikali ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi, wa kati na mrefu. Utafiti wa sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Spika, mwaka 2019-20 serikali ilifanya utafiti wa sekta isiyo rasmi mkoani Dar es Salaam kwa lengo la kubaini mchango wa sekta hiyo kwenye pato la taifa kwa kutumia makadirio ya mapato na ongezeko la thamani ya uzalishaji wa bidhaa na huduma kutoka shughuli za kilimo na zisizo za kilimo, tija katika uwekezaji, kiwango cha ukuzaji mitaji, kutambua mahali biashara zilipo, thamani za uzalishaji kwa kila mtu, ajira na mgawanyiko wake, na mahusiano kati ya sekta isiyo rasmi na sekta nyingine za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, matokeo ya utafiti huu yameonyesha kuwa mkoa wa Dar es Salaam una wamiliki wa shughuli za sekta isiyo rasmi wapatao milioni 123,520, ambapo asilimia 47.6 wanajihusisha na biashara ya jumla na rejareja pamoja na matengenezo ya magari na pikipiki. Uwekezaji wa mitaji katika sekta isiyo rasmi ni shilingi bilioni 901.5 kwa mwaka 2019. Jumla ya ongezeko la thamani kwa mwaka katika bidhaa na huduma zinazozalishwa katika sekta isiyo rasmi ni shilingi trilioni 6.2, na ajira katika sekta isiyo rasmi kwa watu wenye umri wa miaka 15 au zaidi imepungua kutoka watu milioni 1,208,250, yani asilimia 61.5 mwaka 2014 hadi milioni 1,154,336 ambayo ni asilimia 55.2 mwaka 2019. Na hii inatokana na juhudi kubwa za serikali ya awamu ya tano katika kupanua wigo wa kujenga uchumi wa viwanda ambao matokeo yake ni kukuza upatikanaji wa kazi zenye staha, yani decent work, na kuongezeka kwa ajira katika sekta rasmi. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu hali ya uchumi yapo katika aya ya 9 hadi 26 ya hotuba yangu katika kitabu cha hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2019. Mafanikio ya utekelezaji wa mpango kwa kipindi cha 2016-17 mpaka 2019 na 20. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne na nusu ya utawala wa serikali ya awamu ya tano yamepatikana mafanikio mbalimbali katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo yakiwemo yafuatayo. Kwanza ni ukuaji wa uchumi. Uchumi wa taifa uliendelea kuimarika ambapo ulikuwa kwa wastani wa asilimia 6.9 na mfumuko wa bei kuendelea kupungua na kubaki katika wigo wa tarakimu moja chini ya wastani wa asilimia 5. Pili, upande wa reli, ujenzi wa reli ya kati ya standard gauge unaendelea ambapo ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300 ujenzi umefikia asilimia 76.63 na kipande cha Morogoro Makutupora kilomita 422 ujenzi umefikia asilimia 28. Hadi Mei 2020 ujenzi wa reli ya standard gauge umetumia shilingi bilioni 170 pamoja na dola za Marekani bilioni 1.5. Mradi huu umezalisha takribani ajira 13,117 na zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 664.7 kwa kampuni za ndani. Mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere wa megawati 2115. Kazi zilizokamilika ni pamoja na ujenzi wa miundombinu wezeshi ya mradi, yaani njia ya kusafirisha umeme, barabara kwa kiwango cha changarawe, mfumo wa maji, mawasiliano ya simu na nyumba za makandarasi, ujenzi wa daraja la muda namba 2, utafiti wa miamba na udongo na uchimbaji wa mtaro wa chini kwa chini adit tunnel wenye urefu wa mita 147.6 na mtambo wa kuchakata kokoto namba 1 ambapo utekelezaji wa mradi wote umefikia asilimia 10.74. Aidha, jumla ya shilingi trilioni 1.42 Zimetumika kugharamia mradi na ajira zipatazo 3,897 zimezalishwa. Upande wa nishati ni kukamilika kwa mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa KV 220 kutoka Makambako Songea, ambapo shilingi bilioni 160.1 zimetumika. Kuendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa KV 400 kutoka Singida, Arusha na Manga, ambapo utekelezaji umefikia asilimia 67 na shilingi bilioni 219.4 zimetumika. Kuendelea na utekelezaji wa miradi ya usambazaji umeme vijijini kupitia REA, ambapo shilingi trilioni 2.27 zimetumika na jumla ya vijiji 9112 kati ya vijiji 12,268 vya Tanzania bara vimeunganishwa na umeme sawa na asilimia 74.3. Na hadi Mei 2020 kiwango cha upatikanaji wa umeme, yani overall electricity access rate, kimefikia asilimia 84.6 kutoka asilimia 67.8 mwaka 2016. Upande wa kuboresha shirika la ndege la Tanzania, serikali imeendelea kuboresha shirika la ndege kwa kununua ndege mpya 11. Kati ya hizo ndege 8 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.27 zimepokelewa na malipo ya awali ya shilingi bilioni 85.7 kwa ajili ya ununuzi wa ndege nyingine tatu yamefanyika, ambapo ndege mbili ni aina ya Airbus A220-300 na moja ni aina ya De Havilland -8-400. Viwanja vya ndege. Kazi iliyofanyika ni kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vya Mwanza awamu ya kwanza na Chingwea na Kilimanjaro, kuendelea na ujenzi na ukarabati wa viwanja vya Geita asilimia 78, Songea asilimia 34. Aidha, ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere umekamilika na kuanza kutumika, ambapo kiasi cha euro milioni 276 sawa na takriban shilingi bilioni 722.1 zilitumika. Upande wa bandari ni kukamilika kwa ujenzi wa gati namba 1, 2, 3 na 4 na gati la kupakia na kupakua magari katika bandari ya Dar es Salaam, ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 300 katika bandari ya Mtwara umefikia asilimia 61 na kukamilika kwa uongezaji wa kina cha bandari ya Tanga na ujenzi wa gati namba 2 umefikia asilimia 60. Aidha, kwa upande wa bandari za maziwa makuu katika ziwa Victoria, ujenzi wa magati ya Lushamba, Ntama, Nyamirembe, Magarine na gati la majahazi Mwigobero umekamilika, kununuliwa kwa vifaa vya kuhudumia mizigo ya meli na ukarabati wa majengo na ofisi za bandari. Kwa upande wa ziwa Tanganyika ni uboreshaji wa gati la Kagunga ambao umekamilika, ujenzi wa gati la Sibwesa umefikia asilimia 98, ujenzi wa miundombinu na gati la bandari ya Kabwe umefikia asilimia 56 na ujenzi wa miundombinu na gati la bandari ya Lagosa umefikia asilimia 53. Upande wa ziwa Nyasa, ujenzi wa sakafu ngumu kwa ajili ya maegesho katika bandari ya Kiwira na ujenzi wa gati la Ndumbi umekamilika. Upande wa ujenzi na ukarabati wa meli katika maziwa makuu, kukamilika kwa ujenzi wa meli moja mpya yenye uwezo wa kubeba abiria 200 na mizigo tani 200 katika ziwa Nyasa, ukarabati wa meli ya MV Victoria katika ziwa Victoria na meli ya mafuta ya MT Sangara katika ziwa Tanganyika, kukamilika kwa asilimia 98 ya ujenzi wa Chelezo na MV Butiama asilimia 98, na kuendelea na ujenzi wa meli mpya MV Mwanza yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo katika ziwa Victoria, ambapo utekelezaji umefikia asilimia 60.